Katika upande wa nini? Wa Kiislamu. Na siasa ambayo sio katika upande wa Kiislamu ni ile ambayo inayokuja kwa mujibu wa akili zetu wenyewe, haipo kwenye Qur'ani wala haipo katika sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama ambavyo leo tunavyofanyaje, tunavyoishi. Tumefahamiana vizuri. Sasa kwa nini nimeamua kuisoma kueleza haya? Kuna baadhi ya watu wanajiita wanazuoni ambao wanatumia siasa hizi kutaka kuingiza nadharia hizi kama sehemu ya dini na kuwagawa watu, na huku wakienda tofauti na mtazamo wa kidini kwa kuwaita wengine ni makafiri, ili hali Qur'ani haijathibitisha hayo wala sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hazijathibitisha hayo. Tumefahamiana vizuri eh? Kwa sababu katika Uislamu au kwa mujibu wa mafundisho ya Qur'ani hauruhusiwi kumuita mtu yoyote ambaye sio Muislamu kuwa ni kafiri moja kwa moja, kwa sababu utakapomuita mtu wewe ni kafiri, maana yake unakuwa umekwisha hukumu mpaka mustakbali wake, kwa maana huyu atakufa ili hali ni nani? Ili hali ni kafiri. Tumeelewana vizuri lugha eh? Kwamba unaposema wewe ni kafiri au fulani ni kafiri, maana yake umekwisha toa hukumu kwamba mtu huyu mpaka mwisho wa maisha yake atakufa ili hali ni nani? Ili hali ni kafiri. Jambo ambalo sasa katika Uislamu halipo hivyo, au kwa mujibu wa sheria za Kiislamu hazipo hivyo. Kwa mujibu wa sheria za Kiislamu anatambulika kafiri na kuthibitika ukafiri wa mtu mpaka pale anapoingizwa katika nini? Katika kabri yake. Tumeelewana vizuri eh? Ukishaingizwa katika kabri haujatamka la ilaha illa Allah Muhammadan Rasulullah, wewe una haki ya kuitwa nani? Ya kuitwa kafiri. Utataka kujua ushahidi uko wapi, si ndivyo? Qur'ani inasema hivi katika suratu Al-Kafirun, Bwana Mtume Muhammad alipofanya kikao na wasiokuwa Waislamu wale makafiri na kutaka kuwalingania waingie katika Uislamu, na baada ya kuwa wamekataa, Qur'ani ikaja ikasema qul ya ayyuhal kafirun. Anaambiwa nani hapa? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwamba sema ewe mtume, kuwaambia hao enyi makafiri. Nani anayemtuma mtume awaambie hayo? Na waulizeni Waislamu, nani anayemtuma mtume awaambie hayo? Allah subhanahu wa ta'ala. Je, mtume alitamka yeye mwenyewe kuwaita wale au aliamrishwa? Anayemwamrisha anajua mustakbali wa wale au hajui? Anajua kwamba hawa watakufa ili hali ni wakina nani? Ili hali ni makafi. Ndio akamwambia qul ya ayyuhal kafirun, sema kuwaambia hao enyi makafiri, la aabudu ma taabudun, siabudu mnachofanyaje. Tumefahamiana vizuri. Wala antum maabiduna ma aabudu, wala ninyi hamwezi kumwabudu yule ninayefanyaje. Wala antum maabiduna ma aabudu lakum dinukum waliya din. Tumefahamiana vizuri kwamba judgment imekwisha kata. Aya nyingine inayokuja kuipa nguvu sura hii inasema innal ladhina kafaru sawaun alaihim aandhartahum am lam tundhiruhum la yu'minun khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa wa lahum adhabun alim. Mwenyezi Mungu tena ameanza na harfu inna, kwamba kwa hakika, kwamba hii ni habari isiyokuwa na shaka ndani yake na ni taarifa isiyokuwa na shaka ndani yake. Watu wa balagha mpo hapa eh? Huwa sipendi sana kuzungumza hivi vitu, lakini mfano leo unaenda kuzebazeba, alafu unataka ukatize hichi kichocheo cha hapa Na ile njia ya kule, alafu umefika katikati unajiuliza, hivi njia ipi itakuwa ni sahihi hapa itakayonifikisha Buzebazeba? Hauelewi. Wakati unachanganyikiwa, anakuja mtu alafu unamuuliza, e bana, hivi nikipita hapa nataka kwenda Buzebazeba, kati ya hii na ile nipite? Anakwambia ukipita hii kubwa hii moja kwa moja, usipinde kokote, hicho cho utazunguka, utazunguka, utapotea. Ukipita hii hapa moja kwa moja unafanyaje? Utafika. Sasa hii maana yake nini? Ilipokuja inna kaanna ashaba rasulillah sallallahu alayhi wasallam, kana kwamba masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam walimuuliza Bwana Mtume Muhammad kutaka kujua uhakika wa mafikio na adhabu watakaoipata wale ambao Bwana Mtume alikuwa akiwalingania kuja katika Uislamu halafu wakakataa. Qur'ani inajibu inasema, innal ladhina kafaru, kama vile Bwana Mtume alikuwa hajui, alafu akamuuliza Mwenyezi Mungu hukumu yao ni aje hawa? Akawaambia innal ladhina, hakika wale ambao waliofanyaje, waliomkufuru, wakina Abu Huyai, wakina Abu Sharfi. Innal ladhina kafaru, hakika wale waliomkufuru nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sawaun alaihim, sawasawa kwao, aandhartahum, ukiwaonya, am lam tundhirhum, au haukuwaonya, hawatofanyaje? La yu'minun, hawatoamini. Nani anasema maneno haya? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Khatama Allahu ala qulubihim, Mwenyezi Mungu tayari amekwisha piga mihuri katika nyoyo zao. Huyo unaomuita leo, unajua leo unamuita mtu kafiri, unajuaje kama Mwenyezi Mungu ameshapiga muhuri katika moyo wake kwamba hataweza kusilimu, hataweza kuiona haki, hataweza kutamka kalimatu tauhidi ya la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah? Nani anayejua siri iliyopo ndani ya vifua vya watu? Allah peke yake.